Jumuiya ya Wanasheria Wanawake Zanzibar ZAFELA imeandaa mafunzo ya kuwapatia ujuzi wanawake ili kujitegemea wenyewe kiuchumi. Mkurugenzi mtendaji wa ZAFELA Jamila Mohamed Juma amesema watakaopata mafunzo hayo ni wanawake waliovunjwa moyo na ukatili wa kijinsia. Taarifa ya Nadhar Abdallah ina undani zaidi.
Akizungumza wakati akifunga mafunzo ya uwezeshaji na upatikanaji wa msaada wa kisheria kwa wanawake huko Mwanakwerekwe yaliyodhaminiwa na UNDP, amesema ni vyema kwa wanawake hao kutumia fursa hiyo ili kujenga upya maisha yao.
Mkiondoka hapa sasa, nyinyi wenyewe ndio muweze kwenda kujisimamia na kujisimamisha. Tunajua kwamba wanawake wengi tunapata udhalilishaji tukiwa katika ndoa, lakini hata tukiwa katika mazingira mengine, kwa sababu tu nguvu yetu ya kiuchumi iko chini. Hatuna nguvu ya kiuchumi na maisha bila ya uchumi hayaendi. Kwa hiyo kama ZAFELA tukaona kwamba kuna haja sasa ya kuwasaidia hawa wanawake ambao kwa namna moja au nyingine wanapata udhalilishaji kwa sababu tu uchumi wao ni mdogo, wanashindwa kujikwamua.
Mratibu wa mradi kutoka Jumuiya ya Wanasheria Zanzibar ZAFELA, Mwanaisha Mustafa Makame, amesema kwa muda wa siku 5 wameweza kuwapatia mafunzo ambayo yataweza kuwasaidia kupata fursa za kujiajiri wenyewe.
ZAFELA huwa tunapata support kutoka katika mataifa ya nje tofauti tofauti, na kwa kupitia UNDP tumepata mtaji, tumepata kama ufadhili kuhusiana na masuala mazima ya kuwainua wanawake kiuchumi ambao wamepitia katika masuala ya udhalilishaji.
Mwalimu wa ujasiriamali Mariam Abdallah amesema mafunzo hayo yamewawezesha kutengeneza bidhaa mbalimbali ikiwemo sabuni, pilipili, unga wa lishe na bidhaa nyingine.
Nimeweza kuwasaidia kwa ujuzi wangu mdogo ambao ninao ili kuweza kujikwamua kimaisha.
Washiriki wa mafunzo hayo wamesema watahakikisha elimu walioipata wanaifanyia kazi kwa kujiendeleza na kuwaelimisha wengine.
Nashukuru tumejifunza kutengeneza sabuni za michi, sabuni za vipande, skrabu, unga wa lishe, spice, achari na vinginevyo. Nashukuru sana.
Nitakuwa mwalimu kwa ndugu zangu kwa sababu nina ndugu wananitegemea na jamii imenizunguka. Nitakuwa mwalimu kwa hao walionizunguka.
Nadhar Abdallah wa ZBC.